Lakini nifurahi kwamba mnakusanya hela kwa wananchi, lakini mnaonesha matumizi halali ya fedha za wananchi. Mimi nimefurahishwa na mambo kama matatu manne. Kwanza, mawe mnanunua kwa bei ambayo ni nzuri ya shilingi 80,000. Lakini sio hilo tu, mnanunua mchanga kwa bei nzuri ya shilingi 80,000. Lakini sio hilo tu, mnanunua kokoto kwa bei nzuri ya shilingi 160,000. Lakini sio hilo tu, mnanunua sementi kwa bei nzuri ya shilingi 18,000. Pamoja na umbali wote huu, pamoja na mazingira magumu haya yaliyoko huko. Kwa hiyo mnaona jinsi gani, waheshimiwa madiwani, kwamba umuhimu wa kamati ya fedha kutembelea miradi bado ikiwa mapema ili tuweze kujifunza. Na mimi nimeliona hili, na mimi nashukuru baadhi ya madiwani jana kwenye grupu wameshasema kwamba tuna fedha zile zinazojenga shule ya msingi pale kwa Sironga, lazima tuwai mapema, kwa sababu nimegundua tunapowachieni nyinyi wataalamu kazi ya kufanya kazi ya purchasing, mnatu let down, kwa sababu yani inakuwa kama hamna uchungu na hizi fedha za umma, lakini mnajua kabisa ni fedha ambazo hata kama tunaletewa ni fedha za msaada, ni fedha ambazo kimsingi watalipa Watanzania kupitia kodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia hii tu kwamba mimi niseme nikupongeze. Najua unafanya kazi kwenye wakati mgumu, eneo ambalo ni gumu, lakini bado umesimama kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana. Na sisi halmashauri kama halmashauri tutaangalia nini ambacho tutakusapoti kwenye nguvu hii ya wananchi ili iweze kufikia malengo ile ya kufikia ile fedha za serikali. Nitakwenda kukaa na wataalamu wako hapa, nitaangalia na utanikumbusha ni nini ambazo tunaweza tukakusapoti ili angalau basi hii nguvu ya wananchi iweze kwenda kwa spidi. Ni kweli ukiangalia mazingira sio rafiki, kuna ukame, lakini bado mmesimama kuhakikisha mnafanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hongereni sana. Umenifurahisha kwa kweli, endelea na sisi tutaangalia, na mimi nitawashawishi waheshimiwa madiwani wa kamati ya fedha tuone nini tutakufanya kuhakikisha tunakusapoti kwenye nguvu ya wananchi ili ufikie malengo.
Tuna matumaini kwamba ujio wenu sio bure, lazima kuna kitu kitafanyika, lakini kitu chenyewe imeshaonekana. Nyinyi kuona tu hili tunalolifanya, hata kama bado mtaenda kufikiri nini mtatusapoti ili tuweze kufikia hatua ya lenta, bado ni hatua kubwa sana. Niwashukuru sana kamati hii ya madiwani, kamati ya fedha kwa kututembelea. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kushukuru kwa kuona na kutupongeza. Unajua ukitupongeza umetuongezea nguvu nyingine ya kufanya tena vizuri zaidi. Tuna matumaini kwamba tutafanya zaidi kwa kadri Mungu atakavyotuwezesha. Lakini kilichotokea, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kazi ingeenda haraka sana, lakini tulikutana na COVID. Wakati tunafikiria hayo, wananchi hawakuwa na mikutano kwa ajili ya michango. Lakini baada ya hapo ikaja ile janga la kiangazi. Kiangazi ilikuwa imetikisa karibu nchi nzima, na nafikiri sio nchi yetu tu, hata nchi zingine wamepata mtikisiko mkubwa sana. Lakini hasa sisi wa Engaruka. Engaruka ni jangwa eti. Kama unavyoona, hata ulisikitika ulipoteremka tu kwenye gari ukaona hii, angalia sasa tunafuga, lakini iko wapi majani? Na sisi kijiji changu cha Oldonyo Lengai inategemea ufugaji, hakuna kazi nyingine. Kwa hiyo michango yetu tunategemea ng'ombe wawe na afya waweze kuuzika. Lakini nimshukuru tu Mungu kwamba bado tunaenda na wananchi wetu na wako tayari kujenga hili, kumaliza hili jengo kwa ajili ya shida walio nayo.
Wazo la ujenzi wa zahanati katika kijiji chetu ilikuja baada ya wananchi kuwa wanapata adha za matibabu, kwani wananchi hususani akina mama na watoto wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na umbali uliopo kufikia huduma za afya zilizoko zahanati ya kijiji cha Engaruka Juu, ambapo ni zaidi ya kilomita 30.